Moja kati ya stories zinazotrend kwa sasa hapa nchini Tanzania ni pambano la ndondi kati ya Mtanzania Selemani Kidunda pamoja na Msouth Africa Asmahel Wellem ambao limechezwa katika ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Lilikuwa ni pambano la mkanda wa WF World Boxing Foundation. Matokeo yamekuwa ni sare. Pamoja na hivyo, Watanzania wengi wanahisi kwamba South Africa ameibiwa katika matokeo haya kwa sababu wanaamini kwamba Selemani Kidunda amepigwa sana katika mchezo huu, na hata ukimwangalia vile vile aliyeumia zaidi usoni ni Selemani Kidunda. South Africa hajapata madhara makubwa sana ukilinganisha na Selemani Kidunda ambavyo ameyapata. Sasa kwenye ukurasa wa Azam Sports ambao ndo wamekuwa wakileta amsha amsha sana kiukweli katika mchezo wa ndondi kupitia vitasa, utaona jinsi ambavyo wengi wanaamini Selemani hakustahili matokeo ya sare katika mchezo huu. Huyu mwamba mbinu zake nishazijua. Raundi ya kwanza mpaka tatu analenga jicho la kulia na raundi ya 4 mpaka 6 analenga jicho la kushoto. Baada ya hapo kazi inakuwa rahisi kwa raundi zilizobaki, kwa sababu anakuwa anapigana na kipofu, anakudunda wewe mpaka ukome. Huyu jamaa ameandika hivyo. Mnapofanya maamuzi yenu kumbukeni na CV za watu kidogo. Wellem bado kijana mdogo, mnapombandikia madraw ya kimkakati mnamharibia CV yake. Wasiojua ngumi watasema Sele kapigwa, lakini ukiangalia kabisa round 8 za mwanzo Sele aliscore sana, kwani mpinzani alikuwa anatumia jab sana, na alivyoona Sele ka win jab akabadilisha akatumia zaidi left hook na kufanikiwa kuscore round 4 za mwisho. Pia licha hivyo jamaa akacheza 4 nyingi sana. Halafu pia ile kwa Kidunda sio knockdown. All in all, jamani, bondia mzuri kinoma. Katika round za mwanzoni mwanzoni Selemani alimwangusha Wellem kwa jab moja nzito sana, lakini vile vile Selemani alikwenda chini kama alivyosema huyu hapa, ilimpapasa fulani hivi kama alikosa balance. Ni tofauti na jinsi ambavyo ya Selemani ilivyokuwa kwake, japokuwa kiukweli kwa namna ambavyo nimeona huu umekuwa ni mchezo mgumu sana kwa Selemani Kidunda katika michezo yote ambayo amekuwa akifanya hivi karibuni. Huyu ni mpinzani ambaye ukimwangalia hivi unaweza ukamchukulia poa, lakini he is very strong. Nakumbuka huyu ndio ambaye alimpiga Twaha Kiduku vile vile. Kwa hiyo ni bondia hatari sana ambaye Watanzania kama kutakuwa kuna mechi ijayo basi wamwangalie na wafanye mazoezi kwa hali nzuri zaidi, tofauti na ambavyo pengine walikuwa wanamchukulia. Kwa hiyo hapa ni katika ile post ambayo alikuwa anatangaza mshindi, na wengi wanasema kwamba Selemani Kidunda hajafanya vizuri. Kwa hiyo South Africa alistahili kushinda kabisa kwa unanimous decision. Huyu Msauzi anajua boxing, mpeni mkanda wake, msiogope combat. Huyu skudu wa ngumi atakuja kutulia mtu. Faulu nyingi sana refa anazikaushia tu. Nimeenda pia kwenye page ya Shaffih Dauda ambapo wameandika mcheza kwao utunzwa. Comment mojawapo ni huyu anasema Kidunda anapaswa kupewa pongezi kwa sare hii kwa sababu kuu mbili. Moja, yupo kwenye majonzi ya msiba wa rais wake mstaafu. Pili, amepigana kiume, kaangushwa mara moja, lakini yeye ndiye aliyeanza kumlambisha sakafu Msouth. Tatu, ulingoni alikuwa ni mbabe na alitawala, ndio maana alikuwa anakimbiwa kila wakati. Lakini mapungufu mengi ya mashabiki wa Kitanzania ni kuwavunja moyo wapiganaji wetu. Tunawasimanga mno kuliko kuwatetea. Tumezidiwa upendo hata na majaji wanaosimama na kwao. Yule dogo Msouth Africa hajalalamika kaonewa, ila ninyi ndio mnalalamika. Kweli hamko fair kabisa. Fanyeni Selemani ndio kaka yako, alikuwa anawakilisha taifa. Ungefurahi na comments kama za Watanzania. Huyu ni Kuhani Mwakalambo amecomment hapa kwa Shaffih Dauda. Mwingine anasema huu upuuzi unatia aibu sana, mtu kadundwa mpaka watoto wake wamemsahau, lakini wakaona wafanye uharamu wa aina ile. Tusubiri sana kukubali kweli, sijui wanadhani dunia ipo gizani. Comments nyingi za aina hiyo. Nataka nikuulize wewe mwana SnS, unakubaliana na wengi wanaosema kwamba pambano hili halikupaswa kuwa draw na kwamba Kidunda ameshindwa, au matokeo yalikuwa sahihi kabisa kwamba wote wametoshana nguvu? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.